Itakumbukwa Julai 17 mwaka 2024, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilitoa ripoti kuhusiana na tukio lililotokea maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam la mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la Malik Hashim mwenye umri wa miaka 5 ambaye alijeruhiwa na mfanyakazi wa ndani maeneo ya shingoni kwa kitu chenye ncha kali. Na Julai 17 mwaka 2024 mtoto huyo alifikishwa hapa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye alitoa maelekezo ya kugharamia matibabu ya mtoto huyo. Na siku ya leo Agosti 7 mwaka 2024 mtoto huyo ameruhusiwa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili baada ya kufanyiwa matibabu. Madaktari ambao wamehusika na matibabu ya mtoto huyu wamezungumza, lakini pia wazazi wamezungumza pia kuhusiana na namna ambavyo hali yake ilikuwa na namna ambavyo hali yake ya sasa ilivyokuwa baada ya matibabu.
Sisi tuliitwa na kazi yetu sisi kama madaktari wa koo na shingo ilikuwa ni kufanya urekebishi kwenye hiyo sehemu iliyokuwa imekatwa kabisa, kwa sababu kama mlivyosikia kile kitu chenye ncha kali kilitenganisha koo kabisa. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni kazi ya kwenda kurudishia koo likae vizuri, lakini pia na jeraha la nyuma ambalo lilikuwa ni kubwa nalo kuliweka vizuri. Kwa hiyo kwa kushirikiana na timu yetu ya madaktari wa upasuaji wa shingo na wa ganzi kwa maana ya usingizi, tiba usingizi na wauguzi, tulimchukua Malik tukampeleka kwenye vyumba vya upasuaji, na kama mnavyoona hapo anapopumulia, tukatafuta kwanza njia nyingine ya kupumulia ambayo ndio hiyo ambayo anapumulia sasa hivi, tukaiweka vizuri, maana tulifanya tracheostomy kwa ajili ya kusecure ile njia ya hewa, na baada ya hapo tukafanya sasa upasuaji wa kurekebisha wa kuweza kuunganisha ile njia ya koo ili baada ya hapo aweze kurudia kwenye hali yake ya kawaida, pamoja na kurekebisha jeraha la nyuma ya shingo ambalo tunasema lilikuwa limefika kabisa kwenye mfupa wote wa mgongo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuifanya hiyo na kuiweka vizuri, na kama mnavyoona hapo Malik sasa hivi anaweza kuongea, lakini sasa hivi kutokana na hali yake bado ataendelea kupumulia kwenye shingo kwa wiki 2, na baada ya hapo tutatoa hiyo njia ya kupumulia na ataweza kupumua kwa hali yake ya kawaida na kuweza kuongea tena na kurudi kwenye hali yake ya kawaida kama zamani.
Kikubwa ambacho timu ilikifanya ni kuokoa maisha. Lengo letu kubwa katika idara ya tiba ya dharura na ajali ni kuokoa maisha. Kwa kikubwa ni kuwa timu ilienda moja kwa moja kwa mtoto na moja kwa moja walianza kwanza kuhakikisha kuwa wanarudisha hali yake ya upumuaji. Cha kwanza ilikuwa ni kutafuta kile kipande ambacho kilikatwa cha upumuaji na kutafuta mpira na kuingia kwenye mapafu na kuhakikisha kuwa upumuaji wa mtoto unarudi, na walimweka kwenye mashine. Baada ya mashine kufanya kazi yake, tuona kuwa sasa anapumua. Cha pili ilikuwa ni kurudisha ile damu ambayo ilikuwa imepotea. Bahati nzuri Mungu alisaidia kwa hekima zake, damu ilikuwa ya kutosha, kwa mtoto alipata damu ya kutosha, na baadaye kuona kuwa sasa mapigo ya moyo yamerudi na anapumua vizuri, lakini alikuwa anapumua kwa msaada wa mashine. Sasa sisi kama tiba, watu wa tiba ya dharura, huwa tunashirikiana na wenzetu. Baada ya hapo tuliwaita wenzetu madaktari bingwa wa mfumo wa pua, koo na masikio na viungo vyote vya shingoni walikuja, lakini pia tuliita wenzetu wa upande wa watoto kwa upande wa ICU au tunasema ICU ya watoto, ambaye alikuwa Dr. Namala na Dr. Aslam walikuja. Kwa pamoja. Sasa kikubwa kilifanyika ni kuunganisha timu ili tuweze kuhakikisha kuwa mtoto huyu tunaokoa maisha yake. Na pale baada ya kila kitu kimekuwa sawa, tulimlaza ICU na mambo mengine yaliendelea ili kuhakikisha kuwa sasa baada ya kuokoa maisha tiba nyingine endelevu zinaendelea.
Kama Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi, tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kulipia gharama zote za matibabu za Maliki. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hicho kitendo. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka niseme na nitoe wito kwa jamii, endapo mtu umeona ni mtoto, ni mtu mzima, ni mzee amepata tatizo kwenye jamii, jamani, naomba uchukue hatua za haraka, mchukue huyo mtu mpeleke hospitali. Sasa hivi hospitali zetu zipo vizuri, zimejitosheleza, tunaweza kutoa huduma nzuri za kibingwa bobezi ambazo zinaweza zikaokoa maisha ya huyo mtu, whether ni mtoto, whether ni mama, whether ni baba. Kwa hiyo ndio wito ambao tunautoa kwa jamii.
Niseme tu maneno mafupi ya shukurani kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa kutugharamia matibabu ya mtoto. Ametufanyia kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya mtoto wetu.
Na kwa upande wa madaktari pia tunashukuru sana, tangia siku ya kwanza tumefika bila kujali kwamba tuna nini, ni watu aina gani, wakatupokea. Tunashukuru sana madaktari na uongozi mzima wa hospitali ya Taifa Muhimbili. Tunawashukuru sana mpaka dakika hii tunasema hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye malipo zaidi. Tunawashukuru sana wadau, vyombo vya habari vimekuwa vikitupigia simu kila wakati. Tunawashukuru sana wanahabari wote. Si vyema kutaja kila chombo isipokuwa ushirikiano wa vyombo vya habari limepush hili jambo kuwafikia jamii na Watanzania wote kwa ujumla. Sisi limetufika, limetuumiza sana kama familia, lakini hatuna budi kumshukuru Mungu kulipokea kwa sababu tukutarajia kitu kama hichi kutupata sisi. Kingine kama sio mwisho, na naweza kusema sasa hivi tuna kipindi kigumu sana. Hapa tulipo ni hospitali, tuna muda wa kurejea nyumbani, lakini pale nyumbani kusema ukweli si salama sana kwa makazi yetu ya sasa hivi yalipo na aina tukio lilipotokea. Tunawaomba tusiwe tu tunamwangalia Mheshimiwa Rais, kwa wadau wa Tanzania watakaoguswa pale nyumbani tunahitaji marekebisho kidogo, lakini kwa uharaka huo, hata kama tulikuwa tuna mpango wa kufanya marekebisho sisi wenyewe, ila kwa uharaka huo tuna uhitaji jamani, kusema ule kweli, tuna uhitaji kuweza kuweka mazingira sawa pale nyumbani, ili hata Malik akirudi nyumbani ile kitu ile imuondoke kwamba hapa nilifanywa hivi, iwe impotee kabisa. Kwa hiyo tunaomba kwa wadau tukiguswa wajue kwamba tuna mahitaji hayo. Tunawaomba sana Mheshimiwa Rais, tumwache tupambane na matibabu, tumwache hivyo, tunamshukuru sana, aendelee na hayo. Sisi tunawapenda sana, tunawapenda sana, tunaweza kusema zaidi ya hayo. Shukrani sana.